Kwa niaba ya Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo pamoja na wadau, sisi ni wafanyakazi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, lakini pia wadau wanaopatikana katika Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, lakini pia na vikundi na watu mbalimbali wa jukwaa na wengine. Tumekuja leo tukiwa tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Tumewakumbuka watoto wetu wa shule ya msingi Mshikamano, tukasema kwamba tuna kila sababu ya kuja kuleta tabasamu kwao, kwamba wasije kuwa kwao ni changamoto wanapokuwa katika zile siku ambazo ni za kawaida kwa mwanamke, ikawa ni changamoto kwao kufika shule. Kwa hiyo tumewaletea hizi ziweze kuwasaidia, iwe ni sehemu ya maisha yao, waone kwamba wenyewe pia kuwa hivi sio adhabu, ni kitu kizuri na ni kitu ambacho Mungu amewapatia kama baraka, kama bahati pia kwao. Kwa hiyo isiwe kikwazo cha kufanya washindwe kutimiza malengo yao yale ambayo wamejipangia katika maisha yao yajayo. Tunashukuru sana ya Manispaa ya Ubungo pamoja na wadau kwa kutambua kwamba watoto wanakuja kwa ajili ya kujifunza. Sasa tunafahamu kwamba kuna watoto wanaoishi katika mazingira magumu ambao wanashindwa hata kupata madaftari, kupata kalamu. Kwa hiyo tumeandaa madaftari kwa ajili ya watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi pamoja na kalamu, vichongeo, penseli, ili watoto wasishindwe kuandika, wasishindwe kusoma eti kwa sababu hawana madaftari. Kwa hiyo tunaleta haya kama sehemu ya sisi ya maadhimisho yetu, kama wazazi, kama walezi, kama wana Ubungo, ili watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao na hatimaye siku moja tuwapate kina Samia, kina Tulia Ackson wengi, tuwapate kina Kassim Majaliwa wengi, ndio malengo. Tunashukuru sana.
Asante sana. Malezi bora kwa mtoto. Karibu.
Asante, naitwa Mwalimu Honorina John, ni mwalimu wa afya shule ya msingi Mshikamano. Nashukuru Manispaa ya Ubungo kwa kutuletea zawadi hizi kwa watoto wetu wa kike. Tunaishukuru sana ofisi kwa ajili ya zawadi hii. Asante, tumepokea.
Jambo, naitwa Beatrice Pastor Daudi.
Unaitwa nani? Hicho nini ulichoshikilia?
Hizi ni taulo za kike.
Haya, umepata wapi?
Nimepata kusaidia kwenye manispaa ya Ubungo Halmashauri.
Unataka kuwaambia nini hawa waliokupatia?
Nawashukuru sana, waweze katika mafanikio yao wafanikiwe tena.
Haya, asante, ubarikiwe.
Tulio hapa mbele ni wataalamu kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, lakini pia wadau, lakini pia waheshimiwa madiwani, lakini pia viongozi wa jukwaa na wana Ubungo kwa ujumla na viongozi wa chama kadhalika. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya kusherehekea na wamama walio hapa katika hospitali ya Sinza. Tumeona kwamba hatuna sababu ya kusherehekea peke yetu, tukasema hapana, tuna kila sababu ya kuja kuwaletea tabasamu na wenyewe pia wawe ni sehemu ya maadhimisho ya siku hii ya wanawake duniani, na wenyewe waone kwamba kuna kitu kinachoendelea na wenyewe pia ni sehemu ya kile kinachoendelea. Tukaona kwamba tuje tuwaletee zawadi kidogo kwa ajili yao ili na wenyewe waone maana halisi ya maadhimisho haya. Tumekuja kusambaza upendo, tumewaletea hivi ili viweze kuwasaidia katika mahitaji yao, ili na wenyewe pia wasijione kwamba wamesahaulika au wajione kwamba wako peke yao. Kwa hiyo tukaona kwamba wana Ubungo tuna kila sababu ya kuja leo kuwatembelea, kuja kuwaletea upendo. Kwa hiyo tumekuja tukielekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, tumekuja kusherehekea na wanawake wenzetu walioko hapa hospitali ya Sinza, wakiwepo manesi, wanawake, madaktari, lakini pia wagonjwa, ili na wenyewe pia wao wawe sehemu ya maadhimisho haya. Na maadhimisho ya mwaka huu kama kauli mbiu inavyosema, tunawekeza kwa wanawake ili kurahisisha maendeleo ya taifa, lakini ustawi wa jamii kwa ujumla wake. Asanteni sana na karibuni, tuwekeze upendo pamoja, tusherehekee pamoja tunapoelekea maadhimisho ya kilele ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, siku ya wanawake duniani. Karibuni sana, asanteni sana.
Kwa kweli, kwa niaba ya hospitali ya Sinza tunawashukuru sana waheshimiwa madiwani walioko Manispaa ya Ubungo, wataalamu mbalimbali, wadau mbalimbali, viongozi wa chama cha wafanyakazi. Tunawashukuru sana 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 kwa zawadi, maana hii inatuonyesha namna gani walivyo na upendo kuelekea siku ya wanawake duniani. Kwa kweli tumefarijika namna ambavyo wanatujali, wanatupenda, wagonjwa watafurahi mno, na hii itaonyesha kwamba kweli nani kama mama. Kwa kweli hakuna kama mama. Kwa hiyo nipokee zawadi hizi kwa niaba ya wagonjwa na kwa niaba ya hospitali ya Sinza. Mungu awabariki. Kwa kweli mmefanya tendo la huruma. Tumepokea zawadi hizi, mbarikiwe sana pale mlipopunguza, na karibuni tena siku nyingine. Asanteni sana.
Mama Samia oye! Mama Samia safi! Safi! Asante.
Asanteni.
Kwa manispaa yetu bingwa kabisa ya Ubungo, naona.
Kama kuna jambo mnalotaka kutupatia waandishi wa habari, karibu.
Asante. Kwanza nipende kuwashukuru kwa hivi vitendo ambavyo tunavifanya, lakini kikubwa nipeleke shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote ambao tunajumuika nao katika kufanya matendo haya ya huruma kuelekea siku ya mwanamke duniani ambayo inafanyika Machi 8. Lakini sambamba na jambo ambalo tumelifanya siku ya leo, ikiwemo kuwatembelea wamama wajawazito, ugawaji wa zawadi, sisi kama watu wa kutoka Ubungo Manispaa tukishirikiana na wadau mbalimbali tumeona hawa mama ambao tumewapelekea zawadi kuhusiana na watoto au na mambo wanayofanya, ni vizuri tukawachangia damu pia, kwa sababu zoezi la uchangiaji damu linaendana kabisa sambamba na wamama hao wajawazito. Pindi pale wanapojifungua, wengi wanakuwa wakitokwa na damu nyingi, wakipelekea upungufu wa damu mwilini. Hivyo kuelekea siku hii ya mwanamke, sisi kama wana Ubungo kwa ujumla wetu tumewiwa kuchangia damu katika hospitali hii ya Palestina Sinza ili tuweze kuwasaidia na kuwaokoa mama wengine. Vile vile sio tu wamama, wamama ni mlezi wa watu wote. Pia kuna watu ambao wanapata ajali, kuna watu ambao wanapata shida mbalimbali na hawana ndugu, kuna watu ambao hawana uwezo wa kupata damu kwa wakati huo. Basi sisi tunatamani au tungependa tuende kwenye benki salama tuchangie damu na iwekwe pale kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Wana Ubungo tuko tayari na tumejipanga na tuko tayari kuanzia sasa kuchangia damu kwa ajili ya watu hawa siku ya leo.